CCM CCM.
Chama chetu, chama chenye ukweli na uwazi.
Mashariki utakiona chama chetu, ae.
Chama chetu, chama chetu, chama chenye ukweli na uwazi.
Magharibi utakiona chama chetu,
Chama chetu, chama chetu, chama chenye ukweli na uwazi.
na kusini utakiona, utakikuta.
Chama chetu, chama chetu, chama chenye ukweli na uwazi.
Kwa hiyo ndugu zangu, naomba kwanza niwakabidhi ilani hapa. Mbunge, diwani yangu hapa, niwakabidhi ndugu yangu huyu kama mgombea wa udiwani, niwakabidhi na ndugu yangu huyu kama mgombea wa ubunge. Tumewakabidhi ilani. Muhakikishe katika miaka yenu mitano mtaisimamia serikali, mtasimamia halmashauri kuhakikisha yale yote ambayo yameandikwa huyu yanatekelezeka kwa vitendo, na ikiwezekana hata yatekelezeke kabla hata miaka mitano ikapita.
Tuko hapa kwa ajili ya kuzindua kampeni, lakini pia kuwaeleza kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya nini ndani ya miaka 4 ndani ya kata ya Makuyuni. Kidogo nafahamu kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa kijiji, kwa hiyo naelewa miaka 5 ile ambayo ilikuwa mwenyekiti wa kijiji tulipata pesa ngapi, na kipindi hicho ambayo Mheshimiwa Rais ameshika hatamu tumepokea kiasi gani cha fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo ndani ya kata ya Makuyuni. Lakini baada ya Mama Samia kuingia urais, hakuna mwananchi yeyote ambayo tumemchangisha tena mchango wa 10,000 kwa ajili ya kuboresha miundombinu hiyo. Tulipokea ndani ya miaka 4, nimejaribu kufanya mahesabu, tumepokea milioni 210 kwa ajili ya kujenga madarasa mapya na kuendelea kukarabati madarasa yale ya zamani ambayo yametoboka toboka. Kwa hiyo tumpigie makofi Mama Samia. Kwa hiyo wana Makuyuni tuna sababu nyingi ya kuendelea kumuunga Mama Samia kwa mikono yote na kumpa kura zote bila kupoteza hata kura moja. Lakini juzi tumepokea milioni 330,700 kwa ajili ya kujenga shule mpya ya msingi ya kisasa ndani ya shule ya sekondari Lowassa. Kazi hiyo imeanza. Hizo sio pesa ambayo tumechanga, ni pesa ambayo Mheshimiwa Rais ametupa kwa ajili ya kuendelea kuboresha miundombinu ya elimu. Lakini hiyo haitoshi, tulipokea juzi hiyo hiyo milioni 80 na laki tatu kwa ajili ya kujenga madarasa mawili shule ya msingi Lemio na vyoo. Ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais ameendelea kutupa. Hizo fedha zote ingekuwa Mheshimiwa Rais hajatoa, tungekuwa tunapambana na nyewe kwa ajili ya kuchangia miradi hiyo. Kwa hiyo wana Makuyuni tuna sababu ya kusema kura hata moja isipotee, kura zote tumpe Mheshimiwa Rais ili aweze kumalizia. Tukienda kwenye maji, tunafahamu kabisa kwamba tuna changamoto ya maji, lakini Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi kwa ajili ya kudrili maji. Tumeshachimbiwa visima 4 na tayari tumeshawekewa milioni 800 kwenye akaunti ya RUWASA kwa ajili ya kusambaza yale maji ndani ya kata ya Makuyuni. Sasa kwani tuseme tuna sababu ya kumpigia Mheshimiwa Rais kura zote ili angalau tuwe tumelipa sehemu ya hizo fedha ambayo ameendelea kutoa kwa ajili yetu. Lakini wana Makuyuni mnafahamu kwa sababu mnaona nyinyi wenyewe. Juzi tu tumepokea fedha kwa ajili ya kujenga kilomita 1 ya lami hapa Makuyuni. Tumewekewa taa za barabarani, mmeona. Tumepata kilomita 3 ya kiwango cha moram kuelekea Makuyuni juu. Tumepokea kilomita 2 ya moram kijiji cha Mbuyuni. Kwa hiyo ndugu zangu wana Makuyuni, tuhakikishe kura zote zinaenda kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia niseme pamoja na haya yote ambayo Mheshimiwa Rais amefanya, endapo mtampa rais kura zote na mkampa mbunge kura zote na mkanipa mimi kura zote, tunafahamu changamoto tulizo nazo. Kwa hapa Makuyuni tunajua tuna kero kubwa ya stendi, na naelewa kwa sababu wamama wamekuwa wakiteseka wakikimbia barabarani kwa ajili ya kufanya biashara zao. Endapo mtatupa kura zote na mkampa rais kura zote, na hakikisheni miaka 5 tutashirikiana na viongozi wengine kuhakikisha kwamba stendi hiyo tunakamilisha. Lakini pia kilio kubwa la soko kwa kina mama, tunafahamu kabisa kwamba Makuyuni ni njia panda, ni sehemu ambayo ni inapaswa tuwe na sehemu bora ya kufanyia biashara. Nitaendelea kushawishi serikali endapo mtatupa kura zote kuhakikisha kwamba tunatatua kero hizo.
Ndugu zangu, tunafahamu kwamba sisi ni wafugaji. Ninawahakikisheni wananchi wa kata ya Makuyuni, tutaendelea kulinda maeneo yetu ya malisho kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vijazo. CCM oye! Makuyuni oye! Kama tunamuunga Mheshimiwa Rais mkono, wote tunyanyue mikono namna hii. Ndugu zangu wana Makuyuni, wapiga kura waliojiandikisha kwenye kata yetu ni wapiga kura 9,123. Tunaomba tukawashawishi wale wote, tukatafute hizo kura kwa kishindo, tuhakikishe kwamba hata kama kura za wengine itapungua, lakini za Mheshimiwa Rais isipungue hata moja. CCM oye! Nina imani mtatupa kura zote. Mimi mgombea udiwani na mheshimiwa mbunge ndugu yangu Isaac Kabriano Kadogo, kama walipotangulia wengine kusema ni mtu mseefu, yuko kwenye halmashauri, amekuwa mwenyekiti wa halmashauri kwa miaka 10. Kwa hiyo tunaamini kwamba anafahamu changamoto zetu kweli kweli.